Kamati kuu ya chama cha ODM iliyopendekezwa katika kikao cha Naivasha majuma mawili yaliyopita ili kuliokoa chungwa lisipasuke zaidi, ilifanya mkutano na kinara wa chama Raila Odinga licha ya minong'ono ya baadhi ya viongozi waliodai kutengwa. Mada ya kikao cha leo ilikuwa ni kuandaa mkutano wa baraza kuu la chama siku ya Ijumaa ambao utajadili swala la uongozi chamani.
The meeting, which was chaired by the party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, saw party members resolve to work together as a family and shelve their earlier differences with a view of building a united front ahead of the next general elections.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge ambao wamelalama kuhusu orodha ya Naivasha hawakuhudhuria kikao cha leo. Wanadai baadhi ya wanachama waliopendekezwa kuongoza chama ni wasaliti na washirika wa karibu wa muungano wa Jubilee, kauli zao zikionekana kumlenga katibu mkuu aliyependekezwa Ababu Namwamba.
That's why the National Governing Council is meeting, and as you know, that their expressions in public is also their expressions within the party organs.
Lakini kulingana na baadhi ya viongozi waliohudhuria kikao cha leo katika jumba la Orange, hakuna dalili zozote za kuifanyia marekebisho orodha iliyokarabatiwa Naivasha ili kuyashirikisha matakwa ya wanachama wanaozua maswali na kuwa jitihada zitafanywa kuwashawishi kuwaunga mkono waliopendekezwa kuliendesha dau la chungwa. Sasa ni bayana kuwa orodha ya maafisa wakuu wa chungwa waliopendekezwa katika kikao cha Naivasha huenda ikawasilishwa na kupitishwa katika baraza la chama siku ya Ijumaa kama ilivyo, na hivyo basi wanachama wasioridhika itabidi wasalimu amri au kutafuta njia mbadala.
There'll be no boardroom issues. There'll be no individual issues coming up with lists and shoving them down other people's throats.
Hatutaruhusu unyakuzi wa chama kwa njia yoyote. Wanachama wanajulikana kwa vitendo na maneno.
Kikao cha leo pia kiligusia swala la utovu wa usalama nchini.
The presidency is bigger than any one man or woman. It is an office that carries the respect, aspirations, and spirit of the Kenyan people. If Mr. Uhuru Kenyatta has found the job too difficult, or if he has lost the taste for it, then Kenyatta must step down.
Chama cha Chungwa pia kimependekeza kuvunjiliwa mbali kwa kitengo cha mawasiliano cha Ikulu na kudai kinamkosesha njia rais kuhusu masuala ya usalama.
This PSCU, with its sometimes infantile, ill-informed, unprofessional attempts to speak for the presidency, has served only to anger, confuse, divide the people, and become the laughing stock of the Kenyan people.
Hata hivyo, wakurugenzi wa kitengo cha mawasiliano na habari za rais wamepuuzilia mbali wito wa ODM na kudai chama hicho kinaeneza fitina kikiwa na lengo la kupiga siasa na swala la usalama. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.